Mungetaka gavana ashikane na sisi? Mumesema mambo mingi mnataka. Yule mzee hakuna maneno mnaweza ongea naye mambo ya kiangazi. Hata yeye anataka msaada, anatutafuta. Sasa.
Sadakta kabisa, mambo yameweza kumchemkia naibu rais Rigathi Gachagua akiwa upande wa Tana River County, kipindi ambapo alikuwa anajaribu kumsihi gavana wa kaunti ya Tana River ili kuweza kuhama kutoka chama cha ODM aswa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, alafu aingie katika serikali ambayo imeweza kupoteza mwelekeo. Na nielewa kile ambacho kiliweza kumchukua Rigathi Gachagua upande wa Tana River, Garissa, Mandera, alikiacha na badala yake akaenda kumsihi gavana wa kaunti ya Tana River eti kwamba aweze kujiunga naye katika chama cha UDA. Amekiona cha mtema kuni. Karibu ni kupashe mengine tena zaidi, kitu ambacho kiliweza kuwafanya wananchi kuweza kupandwa na mori, kitu ambacho alienda kufanya upande wa Tana River, Garissa, Mandera siku hii ya leo ya Jumatatu tu tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu ukishapiga subscription bonyeza kengele ili uweze kujiandikia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupokea matukio yetu. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo, kama ni +254 tujulishe mkoa wako, kama upo nje ya taifa la Kenya tujulishe. Sisi tuko hapa kuweza kukumegea yale ambayo yanaendelea katika taifa lako tukufu. Bwana Riggy G wakiwa wanashirikiana na Kipchumba Murkomen, mtu ambaye analaumu Uhuru wa Kenyatta kila saa, Penina Malonza pamoja na viongozi wengine, siku ya leo walikuwa wamepiga kambi upande wa Tana River, Garissa pamoja na Mandera. Na kitu kizuri ambacho kimeweza kunifurahisha, waliweza kuchukua vyakula vya msaada kuelekea kwa wale ambao waliweza kuathirika na mvua ya El Nino. Hiyo ni hatua nzuri, lakini mimi nawakosoa kwa sababu gani? Mbona hawakujipanga mapema kipindi ambapo waliweza kujuzwa kwamba mvua inanyesha? Angalau waweze kuwa-advise watu, waweze kuwajengea manyumba, wahame kutoka yale maeneo ambayo mvua inakwama, mvua inasomba watu, ili waweze kuelekea maeneo ambapo tunasema kwamba yako safe kidogo. Na msaada huu wa serikali ambapo wameweza kushirikiana na mataifa ya kigeni ambayo yameweza kudonate vyakula hapa nchini unakuja baada ya wale wabunge wawili pamoja na MCA 16 ambao niliweza kukuundia historia yao hapa chini, ambao walikuwa wamepotea njia upande wa Tana River siku ya Jumamosi mpaka Jumapili wakakuja kupatikana mwendo wa saa 5 saa 6 hapo hivyo, walikuwa wamepeleka vyakula. Sasa serikali ikajionea aibu, unapata kwamba wabunge wanachukua msaada wa vyakula, MCAs wamechukua msaada wa vyakula na wamepotea. Serikali haijaweza kuchukua, wataonwa kivipi? Kwa hivyo wakagawa chakula kidogo ambacho walikuwa wamepewa na msaada. Hiyo ni hatua nzuri vile vile, lakini mahala ambapo Riggy G anakosea, mtazamaji wangu, ni pale ambapo anajaribu kuwasihi viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wahame kutoka upande wa Azimio kisha waelekee upande wa Kenya Kwanza, serikali ambayo imeweza kupotea kabisa. Sure, serikali imeweza kupoteza mwelekeo. Kila saa tumetenga, tumeweka, tumeleta, tumewawekea kazi. Unaniona mtazamaji wangu, ahadi za kupunguza gharama ya maisha hamna. Kama ni serikali ambayo ingekuwa inawajali wa Kenya, kipindi chile ambapo hii tume ambayo inasimamia kutabiri ya hali ya anga ilipoweza kusema kwamba mvua ya El Nino itanyesha, serikali ingechukua jukumu waweze kuhakikisha kwamba yale maeneo ambapo unakuta kwamba mvua inanyesha wameweza kuweka some of the preparations kuweza kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao 120 waliweza kufariki kutokana na El Nino hawangeweza kufariki. Na niyo na mtazamaji wangu. Alafu siku ambao wanachukua msaada ndio Riggy G anaingilia kati na kuanza kusema kwamba sasa gavana wa kaunti ya Tana River Toka kwenye mrengo wa Azimio jiunge na Kenya Kwanza ito, kwa sababu ndio serikali ambayo iko na mwelekeo kulingana na bwana William Ruto na Rigathi Gachagua. Mwelekeo gani, mtazamaji wangu, kipindi ambapo wamekwisha kataliwa kote nchini? Ha? Kile ambacho kimeweza kunishangaza mpaka watu wakaweza kumheckle ni pale ambapo anasema kwamba eti gavana wa kaunti ya Tana River pamoja na viongozi wengine watoke kwenye mrengo wa Azimio, kwenye mzee mwenye hana mwelekeo, mzee mwenye ako kwa giza. Eti baba sasa ako kwa giza. Eti baba anaendanga kwa serikali kuwapigia magoti akiwaomba msaada. Baba amaienda kwa serikali kuomba msaada? Baba kweli ataenda kwa serikali kuwapigia magoti kuomba msaada? Ha? Hata kama baba atalemewa kabisa, ni heri basi atoe till number ama pay bill tuweze kuchangisha kuliko aende kwa serikali ambayo imeweza kupotea kabisa, ambayo inamnyanyasa Mkenya wa kawaida.
Huyu mjumbe wenu ni kijana mzuri, na mimi nafurahi tukiwa na rais amekubali kushikana na sisi kusongesha kazi. Yeye amesema hataki pande ile pale aliona iko giza, nataka pahali iko mwangaza, pahali serikali iko. Hata huyu gavana ni rafiki yangu, naendelea kumuongelesha atoke huko kwa giza akae kwa pahali iko mwangaza, kwa barabara ya serikali. Mungetaka gavana ashikane na sisi? Hapo ni baba. Mumesema mambo mingi mnataka. Hii mambo yote itaongelewa kwa meza ya serikali. Yule mzee hakuna maneno mnaweza ongea naye mambo ya kiangazi. Hata yeye anataka msaada, anatutafuta. Hapo ni baba. Sasa mwenye kutafuta msaada mnaweza enda kwake kubisha mlango amsaidie. Haya mashida ya Tana River gavana itatatuliwa kwa meza ya serikali.
Umeweza kuona mtazamaji wangu, wananchi wameweza kumwambia kwamba hapa ni baba bwana, hapa ni mzee. Hakuna haja ya kuendelea kuwadanganya eti sasa muhame kutoka hapa muende pale katika mrengo ambao umeweza kupotea. Mrengo ambao umepotea bwana gavana, bwana simama imara, baki mrengo wa Azimio, kwa sababu watu waliweza kuona ubora ndani ya chama cha Azimio ndiposa wakaweza kukuchagua, na watu wako na imani nawe gavana, usije ukahama. Ukihama utaelekea nyumbani asubuhi na mapema. By the way, watu wamechukia bwana Ruto. Watu wamemchukia kabisa. Au ukihama utasalia pale pale nyumbani. Kipindi hicho hicho bwana Riggy G anaendelea kusema kwamba wakipiga hesabu vizuri bwana Rais William Samoei Ruto ameweza kuwin term ya pili, yani second round 2027. Eti kwamba baba sasa hana la kusema. Kitu ambacho kimenifurahisha kwenye muungano wa Azimio, unajua hawajaweza kuamua ni nani ambaye atagombea kiti cha urais kati ya Kalonzo, Raila, Eugene Wamalwa, Martha Karua. Unanielewa? Lakini serikali ya Kenya Kwanza inamtishia, yani inamsukuma Raila Odinga aweze kuingia kwenye kinyang'anyiro, waweze kufanya nini? Waweze kutifuana na yeye ifikapo 2027. That's very nice. Sasa hivi watu wameshafumbuka macho. Ifikapo 2027, by the way, iwapo mzee atauliza, hiyo ni free ticket. Atakuwa anaambia bwana William Samoei Ruto, wewe endelea kupack vitu zako, chukua Sugoi, kipindi ambapo baba atakuwa na prepare kuelekea upande wa State House. Eti kwamba wamepiga hesabu Ruto atawini 2027 kwa sababu Raila Odinga aliweza kushindwa 2007, akashindwa 2013, 2017 pamoja na 2022. Let me ask you. Baba amewahi shindwa kweli uchaguzi isipokuwa tu 1992 peke yake? Ndiye aliweza, is it 1992 or 1997? 1997 peke yake ndio baba aliweza kushindwa. Akakubali ameshindwa. 2007 akanyang'anywa tukiona. 2013 akanyang'anywa tukiona. 2017 akanyang'anywa, Maraga akasema kwamba uchaguzi urudiwe. 2022 Martha Koome wakishirikiana na Chebukati wakamnyang'anya ushindi wake ambao tulikuwa tumeona na macho. Alafu Riggy G anasema eti kwamba wako na imani bwana William Samoei Ruto atarudi Ikulu. Nani atamchagua? Nani atamchagua na huu ukora ambao wanaendeleza hapa nchini?
Na ukweli ni kwamba tukipiga hesabu, kwa sababu sisi tunaelewa kidogo, hapo mbele 2027 huyu rais wetu William Ruto angali yako mbele. So na nyinyi mjipange hapo.
Hakuna haja mkae msituni miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Na mimi nawaambia watu ya Tana River, governor na wengine pia mpige hesabu ya siasa na mkuwe watu ya kuona mbele. Mwaka wa 2007 mlipanda mahindi haikumea. 2013 mkapanda mahindi haikumea. 2017 mkarudia mahindi haikumea. 2022 haikumea. Simubadilishe muweke maharagwe 2027. Si nyinyi ni watu mumeona mbele? Sasa ukiweka mahindi kila mwaka haimei, iko haja gani? Si unabadilisha? Sasa nyinyi watu ya Tana River, nyinyi ni watu mmechanuka.
Ha? I'm asking, nani atachagua William Samoei Ruto arudi huko State House? Penye atakuwa kazi yake ni kusafiri katika rubaa za kimataifa. Kazi yake ni kukopa. Kazi yake ni kuwadanganya wananchi eti atapunguza. Kazi yake ni kukopa mikopo kutoka World Bank, International Monetary Fund. By the way, wananchi wapo baba ataweza kugombea kiti cha urais. Anyway, in a short, yule ambaye baba atakuja kuunga mkono 2027, make sure that una vote vizuri, William Samoei Ruto aweze kuelekea nyumbani. Anatesa wananchi. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, akiwa anaendelea kusema eti kwamba Bwana Raila Odinga ameweza kupoteza several times na badala yake waweze kuchagua William Samoei Ruto kwa duru ya pili, aliendelea kuwasihi eti suppliers wa mafuta pamoja na vyakula wapeleke vyakula kuelekea upande wa Mandera, Garissa, Tana River, Lamu, kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambapo mvua itanyesha ukuta kwamba yale mambo ama hayo mahitaji yako upande ule. Let me ask you. Sasa Riggy G ana appeal eti kwamba suppliers wa mafuta wahakikishe kwamba wamefikisha mafuta huko kwa wakati. Mafuta gani ambayo watafikisha kule? Sasa hivi mafuta yameweza kupanda bei. Sasa supply mwenye atachukua mafuta huko atachukua mafuta yaende kukwama, yasiuzwe, kwa sababu vijana wa bodaboda sasa hivi wameamua bodaboda ni heri zilale kwa nyumba, waweze wakamudu mafuta ya 220 alafu kwa siku waunde 100 waende hasara. Ha? Wenye magari siku hizi hawatumii magari yao, wanaacha magari yao kwa nyumba, wanatumia public vehicle. Kwa hivyo yule mwenye ataenda kuleta mafuta eti kwamba wa supply kuelekea maeneo yale, utakuta kwamba ataenda kupata hasara. Kabla hawajaweza kusihi watu wapeleke mafuta upande wa Mandera, upande wa Tana River, Garissa, wapunguze mafuta kwanza, ndiposa waweze kuagiza hao watu wachukue mafuta kule. Kabla hawajaweza kufanya hivyo, wanapigia watu kelele.
I would like to make an appeal to all suppliers of fuel and other food products. Wakati hii mvua imekatika kidogo, let us supply enough fuel in Garissa, in Wajir, in Mandera. Ndio tukiambiwa vile tunaambiwa na wataalamu ya anga ya kwamba kunaweza kuwa na mvua kali sana hapo mbele, tukuwe na mafuta ya kutosha, tukuwe na chakula ya kutosha, ndio tukipata matatizo hapa mbele wananchi wasihangaike. Kwa hivyo mkifanya hayo tutafurahi sana. Kwa hayo mengi, asanteni sana.
Meweza kuona hii ni kelele anapiga, wapunguze mafuta kwanza, ndiposa suppliers wachukue mafuta kuelekea maeneo hayo, kwa sababu huwezi ukachukua kitu ambacho utaenda kupata hasara. Watu hawanunui, bodaboda zimelala kwa nyumba, wenye magari sasa hivi hawatumii magari yao, wanatumia public vehicle, so there is a reduction in fuel consumption. Na nielewa mtazamaji wangu, nikimalizia Kipchumba Murkomen, unajua ni kawaida yake tu aweze kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na walikuwa na huyu mtu ambaye anaitwa Riggy G upande wa Tana River, kwa sababu nimekueleza walianzia Garissa wakaelekea upande wa Mandera wakakuja Tana River kuweza kutoa vyakula vya msaada. Kama kawaida ya bwana Murkomen, lazima aweze kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta. So bwana Murkomen anasema eti kwamba venye waliingia mamlakani hawawezi wakaanza kukimbilia kuunda mabarabara kwa haraka haraka. Hapana, eti lazima waketi chini wapange mwaka mzima, ndio mwaka wa pili waanze kuchapa kazi. Kwa hivyo bwana Murkomen akaanza kulaumu utawala wa bwana Uhuru Kenyatta eti kwamba waliweza kuiba pesa wakamaliza kutoka kwa benki. Kwa hivyo walikuwa wanategea kwanza Wakenya wa ushuru usanywe, walikuwa wanategea bwana Zakayo aweze kuomba mikopo ndiposa waweze kuunda mabarabara. So let me ask you, kwani ni kitu gani hichi Uhuru Kenyatta aliweza kukosea bwana Kipchumba Murkomen, waziri wa uchukuzi hapa nchini, Mpaka kila saa lazima, hata kwenye issue ambaye ameweza kuulizwa mbona mjaweza kukarabati hii barabara ambayo mvua imeweza kusomba, hii mvua ya juzi, lazima angeweza kudrag Uhuru Kenyatta ndani.
Mnajua tunasikia watu wanasema huko ati oh, serikali hii oh, haijafanya hii haijafanya vile. Hakuna infrastructure inaweza kujengwa kwa mwaka moja. Lazima ukiingia unajipanga kwanza, uangalie hii store iko na pesa ngapi. Tukauliza Riggy G, hebu tuangalilie ilibaki ngapi? Akatuambia hakuna, hata panya hakuna huko ndani. So lazima tungejipanga. Lakini sasa hiyo muda tumemaliza ya mambo ya kujipanga. Mtaona mwaka kesho vile jembe na shoka pamoja na mashini itakuwa inalima chini, tusonge mbele. Mungu awabariki, asante.
Wazo lako mtazamaji wangu ni lipi? Ha? Hapa ni baba. Wazo lako ni lipi? Umeweza kusikia wakiambiwa kwamba hapa ni baba. Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako la maoni jinsi ambavyo umeweza kupokea hii hatua ya watu wa Tana River kumwambia kwamba hapa ni baba. Umeweza kupokeaje hii issue ya Kipchumba Murkomen kuweza kulaumu Uhuru wa Kenyatta kila saa kila saa kila saa? Oh, hata barabara maji ya kisomba ni Uhuru Kenyatta alisomba. Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi.